Sadaka sio lazima iwe hela. Mimi kuwafundisha bure ni sadaka. Ndio sadaka inayoendelea. Ndio maana sometimes people say, nawaambia jamani, mimi nawafundisha tu for free. Siwafundishi for free, mtalipwa tu automatic. Wala hamna kitu cha bure duniani. Sinasema ukweli. Hamna kitu cha bure. Najua kabisa nikikufundisha bure nitakuwa nimepata sadaka, nitazikuta tu automatic. Yaani kuna siku tu najikuta barabarani nilikuwa nigonge sijagonga, nilikuwa nigongwe sijagonga. Ni ile ya mtu alisema ubarikiwe. Tafuta baraka nyingi, tafuta watu wengi waseme ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Sasa nataka nikupe kodi hapa unielewe ninachokisema. Ndio maana nakwambia lazima uwe na lengo moja ambalo lile lengo unalitaka haswa, ili yule mtu akisema ubarikiwe, Mungu anatafuta pa kukubariki. Ndio maana nakwambia usiwe na vitu vingi vingi unapoenda kufanikisha malengo. Watu wanaposema ubarikiwe, Mungu anatafuta pa kukubariki. Pa kukubariki ni pale ambapo kila siku unaomba, ndiko anakokubariki. Sasa anakukuta una vitu 30 unamkanganya. Huyu nambariki kwenye nini ndani ya hii? Maana leo kaja na ombi lingine, kesho kaja na lingine, asubuhi kaamka na jipya, jioni amekuja tena na lingine. Kwa Mwamposa aliandika lingine, kwa mzee wa upako ameandika lingine, kwa shehe huyu huki aliandika lingine. Yaani kila sehemu una mkanganyiko wa maisha. Si mnanielewa ndugu zangu? So tafuta watu waseme ubarikiwe. Watu wakisema ubarikiwe, Mungu anaangalia anakubariki kwenye nini. Wakati Mungu anatafuta kubariki kwenye nini, anakukuta una lengo mama ambalo unamuomba kila siku. Hilo hilo anasema ili acha liende, umefanikiwa. Utakuta limetokea tu automatic. Limekuwa, nilikuwa nimepanga Disemba, limekuwa kabla ya Disemba. Limekuwa. Sadaka. Na mwisho ni kuwa na mlezi. Wazungu wanaita mentor. Mwanadamu unatakiwa uwe na wazazi watatu au wanne duniani. Unatakiwa uwe na wazazi watatu au wanne. Wazazi wa kwanza wanaitwa biological parents. Biological parents ni wazazi waliokuzaa wewe. Anaitwa mama mzazi na baba mzazi. Kila mwanadamu lazima awe na baba mzazi na mama mzazi. Mzazi wa pili lazima uwe naye, wanaitwa spiritual parents. Wazazi wa kiroho. Whether ni msikitini, whether ni kanisani. Kuna namna, kuna vita unaweza pigwa, yani kwa jinsi ambayo unahitaji Mungu, unahitaji mtu ambaye anaweza kuongea na Mungu haraka. Hello? Kuna vita unaweza pigwa ambayo unahitaji mtu anayeweza kuongea na Mungu. Wote tunaongea na Mungu, lakini kuna watu wanaongea na Mungu haraka. Moja ya watu wanaoongea na Mungu haraka ni wazazi. Wazazi wanaongea na Mungu haraka sana. Pili ni watu wa dini. Hawa watu imamu, sijui mchungaji, hawa watu wako ambao wanaongea na Mungu haraka, na makanjanja wamo humu, umeelewa? Lakini wapo ambao ukifanikiwa kupata shehe au mchungaji ambaye anaongea na Mungu, you need to have, na unamtafuta these spiritual fathers and mothers, unawatafuta. The more wanavyo preach, the more wanavyofanya huduma zao zina impact kwa kiasi gani, yule unamtafuta, unakuwa naye karibu. Na unapokuwa naye karibu, unatakiwa utumikie. Mnanielewa? Unatakiwa umtumikie. Unatakiwa umtumikie yule baba yako wa kiroho. Umepata mchele siku moja, unampelekea shehe, bana mchele huu, au mchungaji, mchele huu. Umepata siku moja kuku, unabeba kuku, bana shehe, kuku huyu, bana mchungaji, kuku huyu, anza kukuita mwanangu. Hapo umeanza kuini tayari. Ukiweza kupata mzazi wa kiroho na ukaconnect naye, wale wanazo siri za kuongea na Mungu haraka, atakusaidia kukupitisha kwa haraka. Mmenielewa? Mlezi wa tatu ni mlezi wa asili. Mlezi wa asili. Mlezi wa asili ni wale watu alikulea, ulienda, ulitoka kwa baba yako ukaenda kwa mtu alikulea, Alikupokea, ulikuja mjini, kuna mtu alikupokea. Watu wengi huwa wanawadharau wale watu waliowapokea. Kuna mtu amekuja mjini hana kitu chochote, kapata mtu anamuonesha njia, akishamuonesha njia akipata anaanza kumsema vibaya. Kosa kubwa sana. Usimseme vibaya hata kama ni mbaya mtu aliyekuonyesha njia. Yule mtu ana sehemu ya ufunguo wa maisha yako na anaweza akafunga. Mnanielewa ndugu zangu? Hawa mababu, unasikia si babu, ndio maana ukienda kijijini kwako tafuta babu yako. Wale ni watu wa asili, wana nguvu za asili, wana maneno ya asili. Bibi, babu, mtu aliyekuonesha njia, mtu aliyekulea, mtu alikupokea mjini akakusaidia. Wale watu wanakusaidia, wale wana asili, wana nguvu za asili ambazo zinaweza kukusaidia kuweza kusonga mbele. Kuna wakati unahitaji nguvu za asili. Kuna mtu ananielewa? Lakini mzazi wa nne unayetakiwa kuwa naye ni success parents, mzazi wa mafanikio. Mzazi ambaye ukiona biashara haiendi vizuri unaenda kwake. Huyu ni mentor. Everybody must have a mentor. Hawa ma mentors tunawaita ni wanakucharge. Mimi ninaye mentor wangu, nikienda kwake akiniambia neno moja natoka niko charged. Lazima uwe rechargeable. Hello? Kuna wakati unapambana na ndoto na malengo yako na unafika mahali mbele hauoni kabisa. Mwaka jana nilishindwa kufanya VICOBA Day. Wakati naenda kusubmit kwa mentor wangu nikamwambia nimeshindwa kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Akaniambia you thought wrong. Umefikiri vibaya. Ungefanya hivi na hivi ungeweza kufanya. Na kweli it was a simple thing. So you need to have a mentor ambaye yule mtu ukikwama unaenda kwake, unamueleza malengo yako, unamwambia nimekwama hapa, sioni pa kwenda. Na mentor lazima umtumikie. Tanzanians akishakuwa na mentor, anataka yule mentor ndo amshughulikie yeye, ndo akukumbushe wewe, ndo akusumbue wewe. And no, you have to disturb your mentor. Wewe ndo kazi yako ni kumdisturb yule mentor wako. Nina hichi, nina hichi, nina hichi, hapa sijafanya, hapa. The more unavyomsumbua anaona huyu mtu ana nia, anakufungulia njia, anakuonyesha zile kanuni za kufanya ili uweze kufanikiwa. Si mnanielewa? So tafuta mentor. Mentor unampataje? Mentor unampata moja kwenye semina unazoenda kuhudhuria. Ukikutana na mtu anafundisha vizuri, lakini amefanikiwa labda kwenye kitu unachokifanya na anafundisha, nenda muombe awe mentor wako. Bad news ni kwamba some mentors they charge. Sometimes utaenda kwa mentor atakwambia kwa mwaka utanilipa 500,000, utanilipa 300,000. Unayotoa mpe, hakuna kitu cha bure. Na ukipata mtu amekupa bure, hakikisha unamrudishia sadaka. Umenielewa? Hakikisha. Ndio maana mnaona some people, watu waliofanikiwa. Nilikuwaga naona kuna mtu Mnigeria mmoja anaitwa David Oyedepo. David Oyedepo ni mmoja ya mentors wakubwa sana duniani. Kila birthday yake David Oyedepo, kuna watu wanakuja tu anamletea gari, mentor, tumekuletea zawadi ya gari. Unakuta mtu kampa nyumba, unakuta mtu kapeleka sijui nini, mwingine katoa nini. Unacheza na zile matukio za mentor wako. Ukiwa mentor umepata anakumenta bure, cheza na matukio yake yule mentor. Ukisikia na birthday, tafuta zawadi mpelekee. Ukisikia na msiba, nenda. Ukisikia sio na harusi, nenda. The more unavyojiconnect na yule mentor wako, ndivyo the more anavyokufungulia njia ya kukupa nafasi ya kufanikiwa. Mnanielewa? Tunaelewana? So find a mentor. Nenda ukikuta mtu anafundisha vitu ambavyo vinaelewa, nenda muombe awe mentor wako, atakusaidia. Unakuwa una submit vitu vyako, una submit na yule mentor ukimpata, una submit malengo yako, unamwambia ili lengo langu nataka nitimize ikifika Disemba. Na ni mtu ambaye unamheshimu kuliko kitu kingine chochote. Yaani akikupigia simu moja ni amnaga excuse. Yaani yule mentor wangu waga anakuwaga na tabia, anakupigia simu saa 11 asubuhi, anakwambia saa 3 unatakiwa uende ukaniwakilishe kwenye mkutano Posta.
Yaani hamna sijui nilikuwa nimepanga tu ratiba ya wapi. Kikao kikubwa kinavunjwa na kikao, unavunja maratiba yako yote, unaenda kwanza, na ukifika unamwambia nimefika. Hello? So you need to have a mentor. Ukiwa na mtu ambaye unaenda kumwambia mwaka huu nataka ninunue nyumba, kila ukilala ukiamka unajua hivi ikifika Disemba naenda kumwambia nini. So umenielewa? Ile tu kuwaza kwamba ikifika Disemba nitaenda kumwambia nini, unapata nguvu ya kuendelea kupambana kutimiza yale malengo yako. Unajikuta malengo yanatimia kwa sababu kuna mtu nyuma unajua kabisa lazima uende ukasubmit feedback kwake. Hizi ni njia 10 ambazo nimekufundisha uweze kutimiza malengo yako kwa urahisi. Hizi njia unaweza ukatumia zote, unaweza ukatumia 2, unaweza ukatumia 3, unaweza ukatumia 5. It depend na we mwenyewe na kadri ambavyo unavyofanya maisha yako. Lakini what I guarantee you, ukiweza kutumia hizi njia, ukianza kufanyia kazi hizi njia 1, 2, 3 kati yao, utaona muujiza utakaotokea kwenye maisha yako. Utaona mambo yanavyonyooka kwenye maisha yako. Utaona ambavyo unavyofanikiwa kwenye maisha yako. Na mwisho wa siku watu wote wataanza kujifunza kutoka kwako, wataanza kuwa admired na wewe, wataanza kukufuatilia, wataanza kuona umekuwa mkombozi wa jamii, wataanza kuona umekuwa mkombozi wa familia. That is. Njia ya mwisho na mbinu ya mwisho kabisa ya kuongezea ni njia ya kufanya. Kufanya, kufanya, kufanya. Chochote unachotaka kuanza kukifanikisha ni kufanya. Kuna mtu mmoja, rafiki yangu mmoja, aliwahi kusema kwamba kuwa ni kufanya. Kitu chochote ili kiweze kuwa lazima kifanyike, lazima ufanye. Ndugu zangu, nawashukuru kwa sababu ya siku ya leo. Session yangu mimi nimeishia hapo. Kama kuna mtu ana swali basi aniulize swali.